Waziri wa Habari Nape Nnauye leo amemwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye uzinduzi wa studio mpya za TBC kwa ajili ya msimu mpya wa kipindi cha Jambo. Nape amewasilisha maagizo ya Waziri Mkuu kwa wafanyakazi na uongozi wa TBC.
Ninapenda kusisitiza masuala machache yafuatayo. Ya kwanza, hakikisheni mnaandaa maudhui yatakayokidhi matakwa na matarajio ya jamii nzima ya Tanzania katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuimarisha muungano, kukuza uzalendo, kudumisha mila na desturi za Watanzania, kukuza lugha adhimu ya Kiswahili na kulinda uhuru na tunu za taifa letu. Ya pili, TBC tumieni vema mfumo mpya unaokidhi matakwa ya wakati katika upashanaji wa habari kwa kutumia TEHAMA. Imarisheni matumizi ya teknolojia ya kisasa ya TEHAMA ili kuyafikia makundi mengi zaidi ya vijana. Tatu, TBC ongezeni ubunifu katika uandaaji wa habari na vipindi vingine vya redio na televisheni. Ninatambua kuwa mnafanya vizuri sana katika habari zenu, hasa kipindi cha Aridhio na sasa Jambo Tanzania, ambapo kumekuwa na ushirikishwaji wa watazamaji kwa kuchangia mada ya siku kupitia mitandao ya kijamii. Nne, TBC tumieni vizuri fursa ya uwepo wa studio hizi na vipindi vitakavyorushwa kutengeneza maudhui yatakayowaunganisha Watanzania, kukuza uzalendo, kulinda uhuru na kujenga ari ya kufanya kazi kama taifa, hususan vijana. Tano, TBC saidieni vijana kutambua wajibu wao katika kulinda tunu za taifa, hususan katika kipindi hiki cha wimbi la mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano ambapo kumekuwa na upotoshaji mkubwa. Tumieni studio hizi katika kuandaa vipindi vitakavyosaidia kundi hili la vijana kwa maendeleo ya taifa. Sita, imarisheni ushirikiano na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi katika kuandaa matamasha, makongamano ili TBC iweze kupata maudhui yatakayoleta furaha kwa Watanzania. Katika hilo niwapongeze TBC kwa kupata haki za kurusha matangazo ya redio ya ligi ya soka Tanzania bara kwa kipindi cha miaka 10. Itumieni fursa hiyo vizuri na kuhakikisha mnakidhi kiu ya wanamichezo na wapenzi wa mpira nchini kupitia matangazo hayo ya redio. Na mwisho, baada ya uzinduzi huu, sasa mjipange kuanzisha Sport Channel ya TBC ili kuwasogeza wanamichezo karibu zaidi. Sasa ningekuwa nimekaa ningekuwa naorodhesha haya masharti, na hakika katibu mkuu anaorodhesha.
Ambayo inaitwa Korea Radio Promotion Association au RAPA. Kwa hiyo mchakato wa ujenzi ulianza Februari 17, 2020 na jiwe la msingi liliwekwa tarehe 30 Machi na aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Harrison George Mwakyembe, na ujenzi ulitarajiwa kukamilika kabla kabisa, lakini kama nilivyosema, kwa sababu ya uviko ulichelewa kukamilika. Na ujenzi huu hadi kukamilika uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.4, na katika hizo milioni 726 zilitoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakati nawashukuru sana Korea kwa msaada huu mkubwa, naishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wake katika ujenzi wa studio hizi za kisasa kabisa ambazo wenyewe viongozi mmekiri, mmezunguka katika studio zingine hamjaona iliyo kama ya kwetu hii.